Bana, tupo backstage. Show inaendelea, ila kuna kuwaga na backstage afu na kuna backbencher backstage. Njoo. Yaani hata shuleni kuna washikaji wenyewe waga wanakaaga backstage.
Hizo ndo tabia za watu wa hip hop always yani.
Kukaa backstage.
So backstage tu wanatakaga tu kukaa sehemu ambazo watu wengine hawajafikiria kukaa.
Backbencher hiyo inaitwa.
Yes.
Shuleni wewe ulikuwa ni mtu kukaa backbencher?
Ah, yes, ndio.
Kabisa.
Yeah.
Wengi wanasemaga watu wa backbencher waga wasumbufu, hawapendi kusoma.
Hapana, watu wanaokaga backbench ni watu ambao wanapenda kufikiria tofauti. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao wanafikiria tofauti.
Kupiga makelele vipi?
Yes.
Kupiga makelele
Kelele. Kawaida tu, cha msingi mwalimu akiingia umetulia unasikiliza. Yeah, mimi nilikuwa nakaa backbench lakini namba zangu zilikuwa zina run sana.
vizuri.
Sana.
Top 10 humo.
So top 10, mimi kama sio wa kwanza wa pili.
Kweli?
Yeah.
Hiyo ni O level yote umefanya
Level zangu zote ambavyo nilikuwa niko shule, nilikuwa niko vizuri sana.
safi sana. Baada ya kutoa album ndo show yako ya kwanza kama sikosei, na umekuja Mwanza kwenye Nandy Festival. Kwa nini hatujakuona kwenye show nyingine? Ni booking hazijaja ama ulikuwa unajipanga?
Mimi kuanzia mwezi wa kwanza bookings na kuwepogi tu yani, lakini ni unaangalia tena na nafasi yako kuwepo na nini, lakini Nandy ni mtoto wa kike anapambana na nini. Nilikuwa nimejitahidi sana kukaa nikasema nisifanye matamasha. Actually pia nilikuwa nataka nifanye tour yangu mimi pia ya mbuzi, lakini nimeona sio mbaya kumsupport mtu kama Nandy kwa sababu ni mtoto wa kike na anafanya kitu kikubwa sana ambao hata wanaume wengine wanashindwa kuthubutu kufanya.
Safi. Tulijua unafanya uzinduzi kwa sababu ulifanya listening party. Tukaambia bwana Lunya anafanya uzinduzi anytime, ila tumeona kimya mpaka leo. Sababu ni zipi?
Sababu nilikuwa nataka nisafiri, natakiwa nisafiri safiri kwa ajili ya kupromote album na nini. Kwa hiyo tour itakuja tu. Tour uzuri yani naweza nikaifanya muda wowote kwa sababu album ishatoka, watu wanaendelea kusikiza album sasa hivi. Tour itatoka, itakuja na videos pia zitakuja, kwa hiyo watu wasubirie tu, kila kitu kipo.
Achievement za album ukiachana namba ni zipi nyingine ambazo watu hawazioni usoni?
Ukiachana na namba, vitu ambavyo hawaoni usoni, kuna deals ambazo zinakuja. Unakuta makampuni yanapiga simu yanataka kutumia baadhi ya nyimbo za kwenye album. Kwa hiyo ni vitu ambavyo watu hawajui. Mpaka dakika hii yani kuna makampuni mengi sana shakuja, huyu anataka wimbo huu kutumia kwenye kazi zake, huyu kwa hiyo achievement ziko nyingi. Kitu kingine, watu ambao wanafanya nao kazi, watu ambao wanakuendorse, wanakupandisha thamani mara mbili mara tatu zaidi, umeona? Kwa hiyo achievement ziko nyingi sana kwenye kazi.
Kwenye tuzo za muziki Tanzania TMA nimeona huko pale, na watu kipengele ambacho wewe upo, watu wengi wamekuwa wamekitolea maneno, mjadala mitandaoni.
Yeah.
Ila wewe hatuja kuona ukitolea mjadala wowote. Kwako ulikuwa unaziona ziko sahihi ama ulizipokeaje?
Kwa sababu kila kitu ambacho kingefanyika watu wengine angetokea kulalamika. Kwa hiyo mimi nafikiri mwaka jana mimi sikuwepo kwenye tuzo na wala pia sikulalamika kwa sababu mwaka juzi nilikuwepo na yaani, watu wengine huwaga wanalalamika kwa sababu kila kitu tunachokifanya lazima kitapata malalamishi. Umeona? Kwa hiyo mimi kwa upande wangu ninavyoona kwamba tuzo ni nafasi ambayo watu wengi wanatakiwa wapate. Kwa mfano wasanii wengi wa hip hop wapo lakini wameingia watano kwenye category. Sasa tungewezaje kuwaweka wasanii 10 kwenye category? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Ndio mko wengi mnafanya vizuri, lakini tutawachagua watano ambao wataenda kuwakilisha. Watu wakishaelewa hivyo hawawezi kulalamika tena. Mimi hata nisipojikuta mwakani kwenye tuzo siwezi kushangaa kwa sababu kuna watu wengi ambao wanafanya vizuri. Kwa hiyo wengine wakipata nafasi sio shida. Kama mimi mwaka jana nilipisha watu wengine wakapata nafasi. Kwa hiyo sometimes sio kila kitu cha kulaumu. Watu wanaofanya vizuri wako wengi, hatuwezi kuweka wote. Kwa hiyo hiyo kitu ambacho kila mtu atakuwa aelewe.
Bwana Lunya, unyama mwanangu.